Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunasema asante Yesu kwa neema na baraka zako tunapokwenda kujifunza somo la leo. Katubariki kwa jina la Yesu, amina. Leo tumekuja kwa ajili ya kujifunza mada ambayo wengi imefika wakati wanamdhania ya kwamba Mungu yawezekana amewanyima kitu ambacho ni chema, lakini leo tutakwenda kuangalia habari ya maada ambayo inasema unadhani umenyimwa? Ni mambo gani tunajifunza kwa siku ya leo? Ni kwamba tunakwenda kuangalia habari ya maada ambayo Mungu wetu anatupenda sana. Tutakwenda kuelekezana habari ya jinsi ambavyo Mungu anatupenda sana, na yawezekana sisi imefika wakati tunamfikiria Mungu vinginevyo, na imefika wakati tukadhani Mungu hatupendi na ndiyo maana ametunyima vitu ambavyo ni vyema sana. Lakini habari njema ipo katika kile kitabu cha Zaburi ya 83 na ile fungu la 11. Mungu ametangaza wazi, amezungumza, amesema ya kwamba Mungu ni jua na ngao. Katika Zaburi ya 83 fungu la 11 anasema Mungu ni jua na ngao, atatoa neema na utukufu. Huyo ni Mungu. Lakini pia anasema kwamba hata wanyima kitu kilicho chema, lakini akatoa utaratibu akasema ya kwamba maadamu tu uende kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia huenda ukawaza ukasema ya kwamba sasa aa, ya kwamba yawezekana Mungu pia huenda labda kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana vinafaa kwa matumizi ya wanadamu, lakini huyu Mungu ametunyima. Lakini leo habari njema nitakwenda kukuonyesha jinsi ambavyo Mungu anakupenda sana na jinsi ambavyo huyu Mungu sasa hajakunyima, na wala usizani ya kwamba Mungu amekunyima. Tutakwenda kuangalia mfano mmoja tu kwa siku ya leo ambao pia utakusaidia, lakini pia kwa mada nyingine ambayo tutakuwa nayo kwa somo la pili, pia napo tutakwenda kuangalia kwa mapana zaidi. Kwa mfano kuna watu wanaposoma kile kitabu cha Mwanzo 9 na lile fungu la 4, maandiko matakatifu yanaeleza, yanasema kwamba nyama pamoja na damu yake msile. Sasa mtu anaposoma Biblia juu ya maandiko ya kwamba nyama pamoja na damu yake tusile, alafu mtu akipiga hesabu ya kwamba anapomchinja mnyama basi anachukua nyama, lakini pia anachukua na damu, alafu anaendelea kutumia. Kwa hiyo anaposoma maandiko hapa anadhani ya kwamba huyu Mungu huenda ametunyima kitu ambacho ni chema, lakini sikiliza, Mungu amesema Zaburi ya 83 fungu la 11 ya kwamba Mungu ni jua na ngao na atatoa neema kwa utukufu hata wanyima kitu ambacho ni chema. Lakini sasa habari njema ni hii, tusizani ya kwamba Mungu kwa kuzuia damu, ya kwamba yawezekana damu ni njema kwa ajili ya kutumia, lakini Mungu anakupenda sana na ndiyo maana amezuia habari ya damu. Sikia, ukisoma fungu la 5 la kitabu cha Mwanzo 9 na lile fungu la 5, hapo tunakuta habari Mungu anaeleza, anasema ya kwamba damu ni uhai na hatupaswi kula nyama pamoja na damu, kwa sababu damu ndiyo ambayo inabeba uhai wa yule mnyama. Na ndio maana Mungu anasema ya kwamba kama mtu sasa atalazimika kula nyama ya mnyama, lakini pia akachukua na damu akakinga akaendelea kutumia, Mungu amesema ya kwamba huyo mtu basi nitataka uhai wa yule mnyama mikononi mwake. Swali linabaki ya kwamba kama Mungu atahitaji sasa atahitaji uhai wa yule mnyama mikononi mwako, hiyo itakuwa ni habari na ni kesi nyingine. Lakini habari njema ni kwamba Mungu anakupenda sana, na kwa sababu Mungu anakupenda sana, ndio maana akasema ili kwamba usiingie habari ya madeni, ili Mungu asiendelee kukudai uhai, akasema chukua mnyama, chinja, kula, alafu damu iache imwagike, maana ndiyo uhai wa yule mnyama. Kwa hiyo kwa habari hiyo sasa, ukisoma Walawi 17 na lile fungu la 11 tunakuta maandiko yanaeleza ya kwamba uhai wa mwili u katika hiyo damu. Walawi 17:11, Mungu anasema ule uhai wa yule mnyama uko katika ile damu, na ndio maana Mungu akasema watu wa Mungu ambao ni taifa takatifu hawapaswi kula nyama pamoja na damu yake. Hiyo ni habari ya Mungu mwenyewe. Lakini pamoja na mafundisho yake, Mungu ameeleza akasema ya kwamba kumbe sasa, kwa nini anazuia habari hiyo? Anasema kwamba sababu ya damu kuzuiliwa ni kwamba kazi ya damu katika madhabahu pia kipindi kile cha awali kwamba ilikuwa inafanya kazi ya upatanisho. Kwamba Mungu alikuwa anafanya upatanisho kupitia damu. Hivyo basi, kumbe sasa, kumbe damu inafanya upatanisho pia juu ya nafsi ya sisi wanadamu na damu, na ndio maana hapo awali walikuwa wanatumia upatanisho juu ya damu ya wanyama, wanafanya upatanisho kwa ajili ya wanadamu, nafsi za wanadamu ambazo zimefanya dhambi. Sasa kwa sababu hiyo basi, agizo kuu la Mungu ni hili. Ukisoma fungu la 14 la Walawi sura ya 17 na lile fungu la 14, kwa sababu inaonekana damu ilitumika katika madhabahu kwa ajili ya kuondoa ya upatanisho wa nafsi kati ya Mungu na mwanadamu. Sasa Mungu akaagiza akasema hivi katika fungu la 14 la Walawi 17 anasema ya kwamba msile damu na mnyama wa aina yoyote, msile damu ya mnyama wa aina yoyote, aidha iwe ni ng'ombe, iwe ni mbuzi, yoyote. Mungu amesema ya kwamba tusile damu ya mnyama wa aina yoyote. Kwa nini amesema hivyo? Anasema kwa kuwa uhai wa mnyama wote ni katika hiyo damu yake, na ndio maana Kumbukumbu la Torati fungu lile la 12 na lile fungu la 23 inaongezea kusema ya kwamba, inasema kwamba na uhai usile pamoja na mnyama. Biblia inasema kwamba uhai usile pamoja na mnyama, na uhai tumesoma Mwanzo ya kwamba uhai ndiyo damu, ya kwamba unapomchinja mnyama basi mwache amwage damu, alafu chukua nyama ya yule mnyama.